Tumekaa kimya, hatujamshirikisha Mungu. Hakuna kitu kibaya kama kuzoea matatizo. Kuzoea matatizo maana yake yani huchukui hatua yoyote. Wacha yaendelee tu hivyo. Kumbe unatakiwa uchukue hatua. Usizoee matatizo. Yashinde matatizo kwa kuchukua hatua.
Amen.
Chukua hatua kwenye biashara yako.
Amen.
Usizoee matatizo kwenye biashara yako. Wewe ni mtu wa kupata hasara tu na wewe unakaa kimya. Hapana, chukua hatua.
Amen.
Usizoee matatizo kwenye kazi. Usizoee matatizo kwenye ibada.
Amen.
Wewe ni mtu wa kuchelewa tu kila siku. Na kwenye mambo yako uchelewe. Unajua hapa tukinyamaziana tunauana.
Amina.
Sema kweli watu wapone. Na mimi nasema hivi, hapa nakupa uponyaji kwa jina la Yesu. Jamani, sema amen.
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 Sema amen.
Amen.
Hapa tusichukiane, tupendane.
Amen.
Kwenda kwa mazoea ni mbaya sana.
Amina. Amen.
Amen.
Usikae wala usimwache Mungu akae Piga kelele mpaka maisha yako yabadilike.
Kimya.
Amen.
Nasema omba mpaka maisha yako yabadilishwe. Inawezekana, haiwezekani jamani?
Inawezekana.
Mwanzo 32.
Mstari wa 24 hadi 32.
Ndio, twende.
Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo akakaa peke yake,
na mtu mmoja akashindana naye,
na mtu mmoja akaja akashindana naye.
mweleka hata alfajiri.
Akashindana naye mweleka. Yaani hapa ni vita rafiki yangu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani kushindana, kuangushana mieleka. Mtu anatafuta baraka, kumbe baraka zingine zinahitaji nguvu.
Amen.
Zinahitaji nini?
Nguvu.
Zinahitaji nini?
Nguvu.
Zinahitaji nguvu. Lazima ushindane. Baraka zingine ni za kushindania. Vitu vingine ni vya kushindania.
Amen.
Imani zingine ni za kushindania.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biashara zingine ni za kushindania, lazima ushindane.
Amen.
Hebu angalia maombi yako, unaomba. Unaomba kama mtu mwenye shida au unaomba kama mtu asiye na shida? Na hakuna mtu asiye na shida duniani. Pima maombi yako unayoyaomba. Yakobo anatuonyesha ameshindana na malaika mwenye baraka. Akasema, hey, niache. Hakuweza kuachiwa mpaka anatenguliwa mguu. Kanisa leo tunapata shida kwa sababu ya kuishi maisha ya mazoea. Hatutaki kung'ang'ana. Hutaki kung'ang'ana kwenye biashara zako. Watu wanaondoka hapa wanasafiri wanaenda mpaka Dubai. Watu wanasafiri kutoka hapa wanaenda Amerika kutafuta biashara. Wewe unakaa ni wa kulala mpaka saa 4. Huna kitu unafanya. Mradi umeokoka. Wokovu peke yake hautusaidii kama hatuna kitu.
Amen.
Niache niende. Yakobo anasema sikuachi usipofanya nini?
Wanibariki.
Usiponibariki.
Maombi ya kung'ang'ana hayo. Sikuachi usiponibariki. Mtu ameamua abarikiwe kwenye kazi yake. Mtu ameamua alete mabadiliko kwenye kazi zake na kwenye biashara zake na kwenye maisha yake ya kiroho. Unafikiria ataomba maombi rejareja haya? Huku anaomba, huku anasinzia. Anaomba huku anawaza mihogo ambaye hajaifunika kwenye banda. Akasema jina langu ni Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Jina lako hutaitwa tena Yakobo.
Amen.
Aha.
ila Israeli,
Ila Israeli. Kwa nini?
maana umeshindana na Mungu na watu,
Aha.
Umeshindana na Mungu, alafu ukashindana na watu, nawe umefanya nini?
Nawe umeshinda.
Nawe umefanya nini?
Umeshinda.
Nawe umeshinda. Sema amen.
Amen.
Tunahitaji kufika kwenye maombi ya kushinda. Vijana mpo?
Amen.
Vijana mpo?
Tupo.
Wamama mpo? Kanisa tupo?
Tupo.
Tuombe mpaka tufikie mahali pa kushinda. Na kushinda kutaonekanaje? Utakapopokea yale unayoyahitaji.
Amen.
Unajua pesa, watu sijui huwa wanaelewaje. Mungu mwenyewe anasema hivi, fedha ni mali yangu, fedha ni mali ya Mungu, si mali ya shetani. Alafu katika kitabu cha Mhubiri anasema pesa ni jawabu la mambo yote. Kwa hapa sasa hivi Arusha hii hauna hela wewe, huna hela, utapanda gari ya nani bure? Utapanda bajaji ya nani bure? Sema amen.
Amen.
Jamani, sema amen.
Amen.
Utapewa nyanya sokoni nani bure? Biblia inaposema fedha ni jawabu la mambo yote, unatakiwa uwe na hela, na mimi natakiwa niwe na hela, kanisa linatakiwa liwe na hela, watu wa Mungu tuwe na hela.
Amen.
Jamani, sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hizi hela zitakujaje kama hatuna shughuli za kufanya? Hatujamuomba Mungu atupe mtaji. Tuingie masokoni, tuingie mabarabarani, tuingie mitaani. Kila mtu mwenye karai ya nyanya twende, mwenye karai ya matunda twende, mwenye kioski cha kuuza mboga za majani twende. Yaani kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Tutafika hapa Jumapili, hakuna atakayeona mzigo wa kutoa sadaka.
Amen. Amen.
Leo kwa nini watu ukizungumza habari ya sadaka watu wanachukia? Kwa sababu mfuko umenuna. Mfuko umenuna. Hamna kitu. Kama nilivyotoa mfano kwa ndugu yangu huyo, nimetoa mfano tu. Mtu anayetoka Ngaramtoni ana 10,000. Hiyo ni ya nauli, hajatoa ya sadaka. Mtu huyu ukimwambia habari ya changizo, tunataka tuweke carpet au tunataka tuweke tiles hapa, mtu huyu unamkwaza, anajisikia vibaya mpaka anaweka neno hili, siku za mwisho watu watapenda pesa. Yaani siku za mwisho watu watapenda pesa, wewe upendi pesa. Ili ujue huyu mtu ni mwongo, hebu aje hapa nimpe yeye kama atakataa. Kama atatamka hilo neno kwamba ni siku za mwisho. Kwake yeye sio siku za mwisho, ila hapa madhabahuni ni siku za mwisho. Taki kutoa. Lengo langu ni hili, watu wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Nataka kanisa tujishughulishe. Tufanye nini?
Jishughulishe.
Tufike mahali tujishughulishe. Usitangulize ustaarabu wakati huna kitu. Unakuja umevaa suti na tai yako na kwenda unatembea kwa kunyanyapaa watu, kumbe mfukoni huna kitu. Mama na begi kubwa hivi ameitundika hapa, pia ndani yake utakuta na vitambaa, hana hela. Kwa nini? Wakati kuwa na hela ni haki yetu.
Amina.
Jamani, sema amen.
Amen.
Wamama sema amen. Tufanye kazi, tusifanye kazi?
Fanye kazi.
Tufanye biashara, tusifanye biashara? Vijana wengine hamjasoma, si walaumu, itategemea na uwezo wa wazazi. Kuna elimu nyingine haihitaji kwenda chuo kikuu. Mabodaboda haya, mabajaji. Kwa nini usiende kujifunza kutengeneza? Unaenda kwa fundi bajaji, unaenda kwa fundi bodaboda, unajifunza miezi michache tu umeshakuwa fundi, na wewe unafungua kijiwe chako pale.
Hakuna mtu atakayemsumbua mzazi wake, hakuna mtu atakayechukia kutoa sadaka. Chuki inakuja pale mtu anapokuwa hana la kufanya, hana anachofanya. Unapogusa habari ya pesa ni kama umemtukana. Anakunja na uso, anakunja matita, anasema malize kwenye hiyo sehemu, aingie kwenye eneo lingine, achana na mambo ya hela. Lakini hatutabadilisha. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Ukitaka kifungo, hela. Ukitaka sindano, hela. Ukitaka kiatu, hela. Ukitaka sijui rangi, hela. Ukitaka kupanda nini, hela. Hela haikwepeki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufunguliwe akili. Yakobo akang'ang'ania hapa, anataka maisha yake yabadilishwe. Aliona hana mtaji kwa mtu mwingine, ila aliona Mungu ana mtaji wangu.
Amen.
Akang'ang'ania, akamwambia malaika, sikuachii mpaka ufanye nini? Unibariki. Wewe maombi unayoyaomba ya mtu aliyechoka. Wewe ni maskini wa maombi. Lakini kama kweli ungekuwa na shida, omba mpaka kieleweke.
Amen.
Mbona makazini kwenu mnaenda ana masaa? Ingia saa 11, unatoka saa 11 nyumbani, unaenda kungojea gari mpaka unarudi tena saa 2 ya usiku. Huoni shida. Lakini hili litakalokusaidia wewe na familia yako, kwa nini unaliona ni shida? Watu wa Mungu tuamke.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Omba mpaka kieleweke.
Amen.
Usikae wala usimwache Mungu
Kimya.
Akae kimya.
mpaka akupe haja ya moyo wako.
Amen.
Akupe haja ya kazi unayoitafuta. Akupe mtaji wa biashara unayotafuta.
Amen.
Akupe eneo la kufanyia biashara. Akupe kila kitu unachokihitaji. Ninaomba watu wa Mungu kwa jina la Yesu, chochote unachokiona mbele yako ni hitaji lako, nimekupa mtaji hapo.
Amen.
Ingia kwenye maombi ya kung'ang'ana. Omba kama hutaomba tena. Usiridhike na hali ambayo hairidhishi. Kwa nini unaridhika na hali ambayo hairidhishi? Yakobo anamwambia malaika niachie. Malaika anamwambia Yakobo, niache niondoke. Anamwambia sikuachi mpaka unibariki. Unajua unatakiwa uwe na maombi ya kuomba mpaka umwambie Mungu, sitaacha maombi haya mpaka nitakapoona majibu ya maombi yangu. Hata kama ni mwaka, hata kama ni miezi, hata kama ni wiki. Shida ya watu wa Mungu, wanataka kuomba yale maombi ya kulipua. Anataka aombe dakika 5 na hapo hapo apate majibu. Wapi zamani? Lazima ung'ang'ane.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunataka kanisa letu kukua na kuongezeka. Ujifunze kung'ang'ana. Ng'ang'ana kanisani, ng'ang'ana nyumbani, ng'ang'ana mahali ulipo. Kataa kuridhika hiyo nayo. Mungu atafanya jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uone wenzetu waliofanikiwa kwa sababu ya maombi ya kung'ang'ana. Hawakuomba tu kulipua hivi hivi. Una magonjwa yamekushika, umeomba kawaida huponi, umeenda hospitali umeambiwa hakuna dawa, unakaa tu. Kwa nini magonjwa yawe rafiki zako? Kwa nini njaa iwe rafiki yako? Kwa nini maskini uwe rafiki yako?
Wafalme wa Kwanza 18:41 hadi 46.
Akaenda kwa kuomba, kasujudu kifudifudi mpaka chini. Ikawa mara ya saba, maombi ya kung'ang'ania jamani, kung'ang'ana, kung'ang'ana. Mara ya saba nakuja na jibu tofauti. Ikawa muda, hebu sema ikawa muda si muda, ikanyesha mvua nyingi. Maombi ya kung'ang'ania. Una shida, nani atakaye kuondolea shida yako? Kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye afya yako, nani atakaye kuondolea hiyo shida?
Eliya akaona hapakuwa na mvua. Miaka 3.5 hakuna mvua chini ya ardhi. Akaona hakuna mtu mwenye dawa ya kuleta mvua. Akaamua kupanda mlimani kwenye maombi. Sio maombi ya kawaida. Jaribu kunielewa mama, jaribu kunielewa baba. Tumeshindwa kusogea na kuyapokea tunayoyahitaji kwa sababu maombi tunayoyaomba hayatoshelezi. Eliya akaona hapa miaka 3.5 hakuna mvua, na yeye anataka mvua inyeshe. Biblia inasema akapanda juu mlimani, akaenda akasujudu mpaka chini. Kitu kingine kinachotuumiza, ustaarabu. Una shida lakini unatanguliza ustaarabu mbele.
Amen.
Wengine ukisikia sasa hivi tupige magoti hapa, hawatapiga. Anaangalia anasema, kwenye mchanga huu mimi nipige magoti hapa? Shida ulionayo ni kubwa kuliko mchanga. Eliya akapanda juu, akapiga magoti. Baada ya kupiga magoti, anaomba. Ameenda na azimio la tofauti. Sitaomba maombi ya kawaida. Kumbuka nazungumza habari ya maombi ya kung'ang'ania. Unaweza ukaomba kwa mara ya kwanza usione kitu. Unaweza ukaomba kabisa kabisa kwa nguvu zako, lakini mara moja hakuna kitu. Akarudi akamwambia sijaona kitu. Eliya kwa sababu ni mtu anayeomba maombi ya imani ya kung'ang'ania. Maombi lazima yaambatane na imani. Ndio maana nimekuambia hivi, Biblia inasema kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yupo na ya kwamba huwapa watu wake mahitaji yao. Eliya lilisimamia neno hilo la Waebrania. Hivi ingekuwa wewe umeomba na kufunga, siku ya kwanza hujapata jibu, siku ya pili hujapata jibu, siku ya tatu hujapata jibu, ungefanya nini? Eliya anamwambia nenda tena. Anaenda mara ya nne. Eliya hakati tamaa. Unajua mtu anayemwamini Mungu hakati tamaa. Hebu mwambie mwenzako ni marufuku kukata tamaa. Mwambie kwa sauti, mwambie ni marufuku kukata tamaa.
Marufuku kukata tamaa.
Mwambie mambo yako na ya Mungu hayatakiwi kukata tamaa.
Mambo yako na ya Mungu hatakiwi kukata tamaa.
Amenipa nafasi